Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana mchungaji kwa ujumbe mzuri sana ambao umegusa maeneo mengi. Nilikuwa natamani kuchangia tu pale ambako amezungumza swala la kutofautiana. Sidhani kama mchungaji alikuwa anamaanisha kutofautiana watu wagombane. Hapana. Ni kutofautiana tu, wewe unafikiri hivi na mimi nafikiri hivi. Yaani usiwe muoga kuonyesha tofauti ambayo unaiona. Na wakati mwingine katika ndoa lazima kuwepo kukubali kutofautiana. Yaani mnakubali kutofautiana, mnakubali kutokukubaliana. Mnakubali kutokukubaliana na amani inaendelea kuwepo ndani ya ndoa. Kwa sababu mimi nafikiri hivi ni sawa, mwenzangu anafikiri hivi ni sawa. Wote tumeona ni watu wazima, tuna akili zetu. Kwa kila mtu ana namna anavyofikiri na kuona njia hii ndio sawa sawa, na yeye anafika mahali anafikiri na kuona njia hii ndio sawa sawa. Sasa sio lazima sana tukubaliane kwamba huyu alivyoamua hivi ndio sawa sawa ama huyu alivyoamua hivi ndio sawa sawa. Kwa wakati mwingine mnakubali kutokukubaliana kwamba huyu alivyofikiri hivi ni sawa na huyu alivyofikiri ni sawa, alafu mnaipa time. Mwisho wa siku yuko ambaye atakuja kujulikana huyu ndo alikuwa yuko sahihi. Ndio maana nasema watu wengi muda ni jibu. Yaani mwisho wa siku itajulikana tu mawazo ya Margaret yalikuwa ni sawa sawa ama mawazo ya Misi yalikuwa ni sawa sawa. Yaani lazima kuna direction. Lakini haina maana kwamba watu ndio watofautiane washikane mashati, mimi ndo kichwa au mimi ndo mke lazima unisikilize. Sidhani kama mchungaji alikuwa na maana hiyo. Atakuwa alikuwa na maana tu kwamba mimi ni mwanaume, na hiyo ni kwa malezi. Hata sisi wazazi tunajifunza, sio kila kitu mtoto anachotaka kukuomba umpe lazima umpe, hata kama una uwezo wa kumpa. Saa nyingine unaweza ukamchallenge tu, unaona usipompa atafanyaje? Anaondoka mbele yako amekunja uso ama bado ana furaha. Atakavyoondoka mwenye furaha unamwambia okay, sasa ninaweza nikakupatia ulichokuwa unakitaka.
Sasa Margaret, kwa sababu wewe uko katika ndoa na hapa tunazungumzia uhalisia ambao uko katika ndoa, na kuna vijana wako wengi hapa na kuna ambao wanatufuatilia kupitia YouTube channel ya Rinazon Ministry. Hebu tupate mifano kutoka kwako katika hilo, namna ambavyo wewe na Mise pengine ambavyo ilikuwa ikitokea hiyo kwamba hamkubaliani katika baadhi ya mambo, lakini baadaye mnakuja kuwa kitu kimoja. Mambo gani pengine ambayo unayakumbuka ambayo ameshakutokea ambayo anaweza kuwa mfano mzuri kwa vijana ambao wako hapa na kutazama, lakini wale wanakufuatia kupitia YouTube channel ya kwetu?
Mambo ni mengi, wala sio machache. As long tunaishi pamoja na ana akili tofauti na mimi na akili tofauti. Yako ambayo mimi ameniambia Margaret usiende njia hii, mimi nikaona ndo njia, lakini baadaye nikachemka. Ikaeleweka tu kwamba mimi nilikosea. Na yako mambo ambayo hata yeye mwenyewe amekuwa akiyafanya. Kwa mfano kuna biashara moja aliwahi kutaka kuifanya. Na sikuwa na amani sana na ile biashara. Kwa hiyo nikaa namwambia, Anaambia wewe unaona tu unielewi. Lakini mwisho wa siku utanielewa. Lakini mimi kila napoona napopeleka senti moja naona tu kama inadumbukia shimoni tu inapotea. Lakini anayeona kwamba inazama maradufu. Hapo tulitofautiana. Lakini nilikubali kutofautiana. Maana yake hakuacha kufanya, aliendelea kufanya. Lakini mwisho wa siku ilikuja kuonekana mimi nilikuwa niko sahihi. Kwa sababu haikujibu kama alivyokuwa nafikiri itajibu. Lakini sikuwa na amani na ile biashara. Yaani sikuwa na amani. Na mara nyingi wanawake tunakuaga hatuna maelezo sana. Taa nyekundu inawaka. Na mwanaume anataka umuelezee kwa nini imewaka na huna maelezo ya kutosha kwa nini ile taa inawaka.
Kipindi hiki ambacho yeye alikuwa akifanya biashara ambayo wewe huitaki, kwako ilikuwa inakupa, ulikuwa unaweza vipi kuhandle hiyo situation ambayo wewe hutaki afanye lakini yeye anafanya?
Ndio sentence iliyoizungumza kwamba lazima mfike mahali ukubali kutokukubaliana. Mimi nasema hii biashara sio, yeye anaona ndio. Kwa hiyo ninakubali kwake ndio, lakini mimi anajua sijafurahia au sijaitaka, sijamuelewa. Na yeye mwenyewe anajua kuna siku Margaret atanielewa. Hafanyi kwa nia mbaya. Anajua itajibu, itafanikiwa, alafu Margaret atanielewa.
Na baada ya kutokwenda vizuri,
Kwa sababu unapotokea kwamba haikueleweka, mimi sina haja kumwambia nilikuambia. Mwanamke mwenye hekima huwezi kumwambia mume wako hivyo. Mpumbavu unaweza kumwambia mimi nilikuambia. Si unaona nilikwambia umeleta hasara. Hapo ameshajifunza na ameshaelewa kwamba ulikuwa uko sahihi. Kwa hiyo anakuwa ameelewa kwa vitendo. Kwa hiyo unahitaji kumwambia si nilikwambia. Unamliwaza tu unamwambia okay. Kashaelewa kwamba haijajibu. Lakini Margaret aliniambia kwamba hii haifai.